Tunavuka moja kwa moja mpaka Bongo 255 Dar es Salaam, ambapo mwanamuziki Profesa Jay amekuwa katika hali ya kuumwa kwa muda mrefu, lakini hii leo ameweza kuachia dude, ameweza kuachia ngoma mpya ambayo inajulikana kama Siku 462.
Mambo vipi? Ni mshikaji wenu hapa Profesa Jay. Jembe limerudi mjini, au sio? Jay anakuzimia. Nimeamini duniani tunapita na kuna wakubisha pale Mungu anapokuita. Nilikuwa kama mfu siku chache zilizopita. Asante sana Mungu.
Huu ni wimbo ambao ameweza kumshirikisha mwanamuziki Walter Chilambo ambaye amekalia pale kwenye chorus. Kwenye verse ya kwanza Profesa anasema kwamba kweli nimeamini duniani tunapita na hakuna wakubisha pale Mungu anapokuita. Nilikuwa kama mufu siku chache zilizopita, asante sana Mungu umenipigania vita. Nilikuwa kwenye ziara tunaita chaka kwa chaka, ilikuwa na neema na imejaa baraka. Kwa hivyo hiyo ni verse ya kwanza. Hayo tu ni maneno machache ambayo nimeweza kuchukua ambayo Profesa Jay ameweza kuyaweka katika verse ya kwanza ya wimbo wake wa Siku 462. Lakini katika verse ya kwanza ukiweza kuendelea, inaongelea pale ambapo tamasha hiyo ama event vile pale ilipoanzia na mpaka ilipofika mwisho na jinsi ambavyo Profesa Jay alipoanza kuumwa. Hiyo tu ni mtiririko ama maudhui katika verse ya kwanza inajaribu kuonesha. Katika verse ya pili inajaribu tu kusema ni mambo ambayo alikuwa anajiri pale alipofika hospitalini. Alikuwa anaumwa sana, alikuwa anashindwa kupumua, ikafikia wakati ambapo ilibidi aweze kutobolewa koo ndiyo aweze kupumua vizuri. Kwa hivyo hata ndugu, jamaa na marafiki waliweza kukubaliana ili atobolewe koo ili aweze kupumua vizuri. Hata ukimsikia sauti yake kwa saizi anakuwa anaongea si vile vizuri, lakini alitobolewa koo na akaweza kupumua vizuri. Pia anasema kwamba aliweza kulala ICU siku 127. Na ilifika mahali pia anasema kwamba katika hiyo verse ya pili aliweza kuchomoa zile mipira ya dialysis na iliweza kuwashangaza madaktari kwa sababu sio kitu cha rahisi pale. Kwa hivyo katika verse ya pili anajaribu tu kuongelea yaliyojiri pale kwenye ndani ya ward ama kwenye hospitali ndani. Halafu kwenye verse ya tatu pia profesa anajaribu kutupatia ile picha ya baada ya pale kwenye hospitali ni yapi yalijiri. Pia anajaribu kuonesha kwamba kuna watu ambao waliweza kuposti picha yake na hiyo picha iliweza kumshusha chini sana, yani kutrend kwa hiyo picha iliweza kumshusha chini, lakini anasema kwa yote ambayo aliweza kumfanyia ameweza kuwasamehe pale. Alafu pia anatoa shukrani katika hiyo verse ya tatu, na anaweza kuwashukuru watu wote ambao waliweza kumsaidia, na zaidi ya hayo anamshukuru sana Rais Samia kwa kuweza kusimama naye, na pia zaidi ya kwa wote pale kuwashukuru wote, anaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpigania. Na kuna mahali ambapo anauliza Mungu ataweza kumfanyia nini kwa sababu ya maneno ambayo, kwa sababu ya yale ambayo Mungu ameweza kumfanyia. Kwa hivyo Profesa Jay amejaribu tu kutoa taswira, na huu wimbo unajulikana kama Siku 462, Siku 462 akiwa amemshirikisha Walter Chilambo. Profesa Jay, tunaamini kwamba wimbo huu utaenda kufanya vizuri na tunaamini kwamba umerejea kwa muziki na uko katika hali nzuri, na tunakutakia kila laheri kutoka 254. Tunasema kwamba heko na tunakutakia kila laheri katika shughuli na mishemishe zako, na Mungu azidi kupewa sifa. Mimi nikiwa msimulizi wako ni MC Simple D, na hii ni Habari Media. Usikose kusubscribe.